Saa 3 kwenye taarifa za NTV.
Kwa hivyo tazama. Naam, tukisonga mbele, hebu sasa tupate mkusanyiko wa taarifa kutoka majimboni naye mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa.
Geoffrey Nyongesa.
Jamii ya Washona ambayo makao yake ni eneo la Kinoo, kaunti ya Kiambu, imeadhimisha mwaka mmoja hii leo baada ya kupewa uraia na serikali ya Kenya mwaka mmoja uliopita. Kulingana na jamii hiyo, ilikuwa ni safari ndefu kwao kupata kutambulika kama raia wa Kenya. Asili ya jamii hiyo ni Zimbabwe na Zambia na ilifika humu nchini miaka ya 60 miongoni mwa wainjilisti. Sasa jamii hiyo inaishukuru serikali ya Kenya kwa kuitambua na kuipa fursa kushiriki hafla zote za kidemokrasia kwa kutumia kitambulisho cha kitaifa.
Around 4 or 5 years ago, immediately I was elected, we embarked on this journey. These are people I know very well. We have grown up with them. I have seen their children only reaching to a certain level of education and then dropping out from school because they don't have birth certificates, their parents don't have identification card, they have no any document. And so
Tungali Kiambu, viongozi wa usalama wakishirikiana na maafisa wa KRA katika eneo la Githunguri, kaunti ya Kiambu, wamefanya msako dhidi ya pombe haramu inayolanguliwa eneo hilo. Aina mbalimbali za pombe haramu imenaswa na polisi. Kulingana na polisi, operesheni hiyo inaendeshwa baada ya malalamishi kutoka kwa wenyeji, huku vijana wakionekana kubugia pombe hiyo na kupoteza mwelekeo wa maisha. Wenyeji wa eneo hilo wameonywa dhidi ya biashara haramu eneo hilo. Makundi ya kina mama katika maeneo ya Bomachoge na Borabu, kaunti ya Kisii, yana sababu ya kutabasamu baada ya wakuu wa usalama eneo hilo kukodisha ekari mbili za shamba katika eneo la Transmara, kaunti ya Narok, ili kuwawezesha kina mama hao kuendeleza kilimo biashara badala ya kufanya biashara haramu. Kulingana na viongozi wa usalama eneo hilo, idadi kubwa ya kina mama hujihusisha na biashara ya pombe haramu, jambo ambalo hupelekea familia nyingi kusambaratika. Zaidi ya wazee 500 katika eneo la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wamepewa chanjo dhidi ya COVID-19. Chanjo hiyo iliyofadhiliwa na shirika lisilo la kiserikali kwa ushirikiano na idara ya afya kaunti ya Busia ilitoa chanjo hiyo kama njia mojawapo ya kuadhimisha siku ya wazee duniani hiyo jana. Chanjo hiyo ililenga wazee wa zaidi ya miaka 60. Geoffrey Nyongesa.